Wekundu wa Msimbazi walifanya usajili kunako msimu wa 2019-2020 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, akihakikisha kwamba kila idara ambayo ilikuwa na mapungufu kunako msimu 2018-19 inakamilika. Lakini licha ya kufanya hivyo, pia baadhi ya wachezaji waliachwa kwenda huru, wakiwemo wengine kuuzwa na baadhi wengine pia kuachwa kwenda kujiunga na timu zingine mbalimbali, ikiwemo kiungo mkabaji James Kotei ambako wengi walalamika kutoka kwake, lakini pia ikiwemo Emmanuel Ano Elioki, lakini mwingine ni kiungo namzungumzia Haruna Kizima na Fadhila Niyonzima, ambaye baada ya kiungo huyo mchezeshaji mna Rwanda Haruna Niyonzima kukutana na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africans Abdallah Bin Kleb, ambaye ndiye aliyehusika katika usajili wake akitokea APR ya kwao. Kiungo huyo amefunguka kuwa anataka kuivaa jezi ya Young Africans kwa mara nyingine tena, akiwa bado anaona kuna nafasi yake ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wanajangwani. Nazungumzia Young Africans. Ikumbukwe Niyonzima alikutana na Bin Kleb ambaye ni mjumbe wa kamati ya ushindi ya Stars juzi Jumatatu nchini Rwanda, wakati ambao kiungo huyo alikuwa anacheza timu yake ya taifa iliyokuwa ikicheza na Taifa Stars nchini humo kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa. Ilivyo kwenye kalenda ya shirikisho la soka ya kimataifa FIFA, Bin Kleb ndiye ambaye alisimamia usajili wa Young Africans kwa mara ya kwanza akitua nchini akitokea APR yao ya Rwanda, ambako alikaa hapo kwa misimu minne kabla ya kuhamia wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo ambaye sasa anaitumikia AS Kigali ya kwao aliambia vyombo vya habari kuwa kwake hana tatizo lolote kurejea Young Africans endapo viungo ama viongozi wa klabu hiyo watakuwa tayari kumhitaji kutokana na kuamini klabu hiyo ndiyo ambayo ana upepo nayo. Lakini kumbukwe kwamba Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima alionyesha uwezo mzuri sana akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, akisifiwa na baadhi ya mashabiki, lakini bado msimu ulivyokamilika akaonyeshwa milango ya kutokea na kwenda kujiunga na klabu ya nyumbani kwao. Nazungumzia AS Kigali ya kule Rwanda, ambako sasa anaendelea kuitumikia klabu hiyo, lakini sasa akionyeshwa milango kama dirisha dogo la usajili, huenda akajiunga tena na wanajangwani wa Young Africans, ambako kwa sasa wenyewe pia wanajikoki kuweza kucheza michezo ya kimataifa ambako itachezwa kule mkoani Mwanza kunako dimba la CCM Kirumba, ndilo dimba walochagua kwenda kucheza mchezo huo dhidi ya Pyramids kuelekea nchini Misri, ambako natabiriwa kuwa mchezo mgumu kweli kweli, ambako kwanza nimefurahi kukutana na Bin Kleb ambako alinukuliwa akisema hivyo Niyonzima, kwa sababu yeye ni sawa na baba yangu, kwa sababu ndiye ambaye alisimama ama alisimamia usajili wangu wakati ambao natua Tanzania kwa mara ya kwanza. Lakini pia mimi sina ubana Young Africans, nipo tayari hata leo kurudi na kuvaa jezi yao kama wakinihitaji, kwa sababu naamini huko ni sehemu sahihi kwangu na ndipo ni na upepo mzuri napo, kitu ambacho muhimu wao waje kisha wazungumze, nitakuwa tayari kwa ajili ya kujiunga nao. Haya anasema Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kutokea Rwanda, ambako sasa nakipiga AS Kigali, ikiwa ni mchezo kwao ambao huenda kukawa na matumaini makubwa endapo akijiunga na klabu hiyo ambayo yeye anaamini kismati chake ama ile bahati yake iko katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwanza anasema lakini pia mimi sina ubaya na Young Africans, yeye yupo tayari kujiunga. Hayo ndio ilikuwa maneno yake, lakini katika picha pamoja alionekana kiungo huyo fundi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa na Bin Kleb, licha ya uwepo wa kiongozi wa Simba Haji Sunday Manara, lakini alimkataa kiasi cha mashabiki kuhoji kuwa hakuondoka vizuri kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ikumbukwe Haji Sunday Manara alisafiri katika kwenda kuipa hamasa na sapoti timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kunako mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambako alikuwa anacheza na Wanyarwanda katika kuhakikisha kwamba anajiandaa vizuri dhidi ya mchezo wa CHAN na Sudan, ambako mchezo huo waliweza pia kucheza na kutoka bila kufungana, suluhu ya kufungana dhidi ya Rwanda, ambako kunako mchezo huo kulikuwa na kazi kubwa sana ya kukabana kati ya Erasto Edward Nyoni pamoja na Meddie Kagere MK14 ambao wote wanacheza kunako timu moja ya Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novat, nikuunganishe tena mimi na wewe tuungane baadaye katika taarifa nyingine ambayo itakuwa tumejaliwa kwa wakati huo katika kufahamishana kupitia hapa Dream Online TV. Kumbuka hichi ndio kitovu kikubwa sana ama center ya taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi kote ulimwenguni, kimichezo, kisiasa na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri kote Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha una subscribe, baada hapo utakuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote nchini Tanzania. Mimi ni Kevin Novat.